Mvumilivu, navumilia shida mimi, hata janaume kama lina hela mimi nalipokea, napambana mimi linakula, nalea watoto wangu, yaani sijui unaelewa. Kwa hiyo tunapata changamoto sana, lakini mimi huwa najiamini, yaani naamini sana Mungu na naamini kwamba hiki ni kipaji amenipa, na uzuri jana nimepokea tunzo. Mmeona eh? Asanteni sana. Kwa hiyo ili ujue kwamba watu wa Uswahilini mara nyingi sana huwa ni watu ambao wacheshi. Kwa hiyo mpaka nimepokea tunzo kwanza sijaamini huu mdomo yaani. Kwa hiyo yote ni kikubwa kwamba tusiogope. Yaani wewe ukijisikia kufanya biashara hii, omba Mwenyezi Mungu, fanya. Wanawake tunaweza, tena tunaweza sana. Nikisema wanawake, mimi leo Kijiwe Nongwa najulikana mpaka nje ya nchi. Yaani kuna watu, kuna muda unaitwa na watu mpaka unauliza hey, kwani mimi mtu wa maana? Yaani unajua ile unaenda sehemu unapokelewa na watu, unasema hivi mdomo ndio umenifanya leo na yaani napata riziki. Lakini kwa sababu gani? Siogopi, yaani napenda kufanya kitu chochote kinachotokea. UMC nafanya. Sometimes unaitwa kwenye nyumba ya mtu, unaambiwa ukamfurahishe mtu kafiwa. Huyo mtu hali ila akipewa chakula na angalau ukutani, unaambiwa ukamfurahisha yule mtu arudi katika hali yake. Mtu kashafiwa na mume wako ukamfurahisha. Yaani kama hujaanza ile kazi unasema "Ee Mwenyezi Mungu naomba unisaidie." Unamwangalia na ule mtu kwanza mwenyewe kwanza una huruma hivi naanzaje anzaje? Lakini kwa sababu ni kipaji unaenda naye ule mpaka anafurahi. Yaani wewe kula kwa yule alofiwa ndio pesa yako. Sio tunaelewana? Kwa hiyo hakuna kazi nyepesi. Kuna mtu leo anasema Kijiwe Nongwa bwana, yaani juzi tu kapata umaarufu. Tunapitia magumu. Unakwenda kulia kwenye msiba, humjui yule marehemu alikuwa na matatizo gani. Wewe unaambiwa tu nenda kalie pale, yule mtu hana jirani, aendagi kwenye misiba wenzie, kwa hiyo anatafuta watu wa kulia. Sasa mwenzangu, unaanza kufufua makaburi upande wa kwenu. Sasa kwenye kulia kuna mawili, inaweza ikaja hisia, baada ya kumtaja jina la marehemu unamtaja jina la babako mdogo alokufa mwaka huo, umeharibu kazi.